Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Bodi ya mikopo ya elimu ya juu imesema kwamba bajeti ya mikopo imeongezeka hadi kufikia Bil.570 kwa mwaka 2021 kwa 2022, hivyo wanafunzi wanaotaka mikopo wazingatie miongozo ili wanufaike na mikopo hiyo. Hayo yamebainishwa na afisa mawasiliano mkuu wa bodi hiyo Veneranda Malima leo katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam wakati wa kufungwa kwa maonesho ya vyuo vikuu nchini, ambapo wamesema bajeti iliyopangwa awali ilikuwa ni Bil.500, lakini Rais akaidhinisha ongezeko la Bil.70 na kufikisha bajeti hiyo kuwa Bil.570. Naitwa Mika Ndaba.
Naitwa Veneranda Malima, ni afisa mawasiliano mkuu, na tupo hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kutoa elimu ya utoaji mikopo na vile vile urejeshaji wa mikopo. Kwa hiyo kubwa kabisa, sasa hivi tuko katika kipindi ambacho wanafunzi wanaomba mkopo. Leo tunaweza tukasema tumefikia nusu ya kwanza ya muda ambao tumewapatia wanafunzi. Tulifungua dirisha la uombaji mikopo kwa mwaka wa masomo 2021 2022 tarehe 9 mwezi Julai, na tunatarajia kufunga tarehe 31 Agosti. Kwa katika hiki kipindi tunaendelea kupokea maombi ya mikopo ya wanafunzi ambao wanatarajia kujiunga na vyuo vikuu na vyuo vya elimu ya juu mwaka wa masomo ambao utaanza mwezi Novemba. Na tunachosisitiza kwanza, kwa sababu tulianza kwa kutoa mwongozo, kwa tunaendelea kuwasisitiza wanafunzi wanaoomba mikopo waendelee kusoma ule mwongozo, waelewe vizuri ambao tumeuanza tayari wa fedha 2021 2022. Budget kwa ajili ya wanafunzi ambao watapangiwa mikopo ambao watakuwa wanaingia mwaka wa kwanza na wale ambao wanaendelea imeongezeka. Na kama mmefuatilia wakati budget inasomwa, bajeti mwanzoni ilitajwa ya shilingi Bil.500, ambayo pia ilikuwa ni ongezeko kubwa tu ukilinganisha na bajeti iliyokuwa imepita mwaka 2020 2021. Lakini baadaye Rais ameidhinisha ongezeko la shilingi Bil.70. Kwa hiyo imefanya jumla ya bajeti ya wanafunzi kwa mwaka wa masomo 2021 2022 kufikia Bil.570, kwamba itatuwezesha kukopesha wanafunzi wengi zaidi, na pia kwa maneno mengine ni kwamba wanafunzi wengi zaidi watanufaika katika mwaka ambao tumeuanza. Kwa hiyo na ndio maana tunaendelea kusisitiza kwamba ni muhimu wanafunzi wahitaji watumie hii fursa, waombe vizuri, kwa sababu fursa na kiasi cha budget na fedha zilizopo ni cha kutosha. Na wao kama ambao pia wana wajibu kwa upande mwingine, sisi tunasema wajibu wetu ni kusimamia hii mikopo.